Kihistoria, Zanzibar ilitawaliwa na wafalme 12 kuanzia mwaka 1804 hadi mwaka 1964. Katika hao 12, wafalme 9 wamezikwa hapa Zanzibar na watoto wao, wajukuu wao na vitukuu vyao katika maeneo haya ndipo walipozikwa. Wafalme hawa au masultani hawa wanatoka katika ukoo wa Albusaidi. Ukoo wa Albusaidi ulianzia Omani mwaka 1744 chini ya kiongozi kwa wakati huo anaitwa Imam Ahmed bin Said. Baada ya kufa Imam Ahmed bin Said, akarithi mwanawe, baadaye akarithi mjukuu wake ambaye ndio Sultani Sayyid Said bin Sultani aliyetawala Zanzibar na Omani kwa wakati mmoja. Mfalme huyo alitawala hapa kuanzia mwaka 1804 hadi mwaka 1856. Alikuwa anatawala na kuishi kwa nchi mbili kwa wakati mmoja. Baadhi ya siku yuko Oman, baadhi ya siku yuko Zanzibar. Hadi mwaka 1844 makao makuu yake 40, makao makuu yake akahamishia kutoka Oman akayaleta hapa Zanzibar. Baada ya kuona hapa Zanzibar kuna vitu vingi vilivyomfanya avutike navyo. Kwanza, hali ya hewa ya Zanzibar. Hali ya hewa ilivutia sana. Kuna upepo, kuna joto, kuna upepo, kuna mvua, kuna wakati mwingine baridi. Kwa hiyo hii ilimvutia, akasema makao makuu bora yabadilishe leo hapa Zanzibar. Sababu ya pili, kina kikubwa cha maji ya bahari, na hicho kikumvutia yeye tu, hata wasafiri wengine waliweza kusafiri na kuja hapa kwa ajili ya kuchukua mizigo yao, kushusha, kuweka. Maanake hata majahazi makubwa yaliwaruhusu kuweza kusafiri katika eneo hili. Lakini pia maji ya kunywa ya Zanzibar yalikuwa masafi, matamu, hayana chumvi, matunda yalikuwa mengi. Pia hii ikapelekea na watu wengine na yeye mwenyewe sultani kufika hapa na kuona hapa ni sehemu sahihi. Lakini jengine, pepo za msimu, pepo za kusi na kaskazi. Hii ilirahisishia wafanyabiashara na yeye mwenyewe mfalme kuweza kuingia na kutoka katika ile eneo. Lakini jengine ilikuwa ni ardhi ya Zanzibar ina rutuba, kila kinachopandwa kinakubali. Kwa hiyo mfalme akaona hii ndio sehemu nzuri ya kuja kuishi mimi hapa na makao makuu yangu yafanyie hapa. Kwa hiyo alipofika hapa mfalme, hii ndio iko makao makuu yake Zanzibar, katika eneo zima la mwambao mzima wa Afrika Mashariki, makao makuu yake yakawepo hapa Zanzibar kuanzia mwaka 1840. Alipofika tu, jambo la kwanza alilolianzisha ni kuimarisha himaya nzima ya biashara kwa kualika wafanyabiashara kutoka sehemu tofauti duniani waje wafanye biashara hapa Zanzibar. Vile vile mfalme katika mambo ambayo hatutomsahau aliyofanya makubwa hapa Zanzibar ni kuja na mbegu ya karafuu. Mbegu hizi alitoka katika kisiwa kinaitwa Reunion ambayo sasa hivi ni Mauritius, ikaletwa hapa Zanzibar kama jaribio, na kwa mara ya kwanza aliipanda kwenye jengo lake la Bethlehem, Kasri Bethlehem ambayo iko nje ya mji mkongwe. Ilijaribiwa pale na ikakubali. Kwa hiyo mfalme akatoa amri kwa wananchi wote wa Zanzibar, Unguja na Pemba, watu waanze kupanda karafuu, na kwa wakati huo kilimo ilikuwa zaidi ni minazi. Kwa hiyo akashajiisha watu kila penye mnazi mmoja watu wapande mikarafuu mitatu Unguja na Pemba. Na inasemekana ardhi ya Pemba ilikuwa ina rutuba zaidi, kwa hiyo mikarafuu mingi ilioteshwa kule zaidi kuliko hapa. Hapa haikukubali sana. Kwa kipindi kile ilikuwa asilimia 90 ya karafuu duniani zinatoka hapa Zanzibar zinakwenda nje. Kwa hiyo nchi ilikuwa iko vizuri, uchumi wa mfalme pia ulikuwa uko vizuri. Mfalme alikuwa anakwenda na kurudi Omani. Ziara yake ya mwisho ilikuwa mwaka 1856 ambaye alikwenda Omani. Wakati wa kurudi zake Zanzibar hakufika Zanzibar. Kufika Seychelles hali ilibadilika, mfalme akaanza kuumwa, na kwenye wakati kwenye chombo chake ipo yeye na mtoto wake anaitwa Said Barghash ambaye ni mfalme wa tatu. Kwa hiyo hali ilibadilika, kwa hiyo mfalme akafariki dunia karibu na Seychelles. Baada ya kufariki dunia mfalme karibu na Seychelles, sheria ilikuwa pale pale wamzike, wamtose baharini, lakini yule alikuwa mfalme, kwa hiyo hakufanya hivyo. Wakaja naye na inasemekana kutoka pale Seychelles mpaka hapa ilichukua muda mwingi, na kufika hapa mwili tayari wa mfalme Said Said ulikuwa tayari umeshaharibika, lakini alizikwa katika eneo hili la makaburi ya wafalme.
Mfalme huyu Said Said wakati yupo hapa Zanzibar, miongoni mwa mambo mengine ambayo amefanya ni kutuunganisha na mataifa mengine kwa njia ya kidiplomasia, yani mahusiano ya kidiplomasia baina Zanzibar na mataifa mengine. Na ubalozi wa kwanza kufunguliwa hapa ulikuwa ni ubalozi wa Marekani mwaka 1837, na ubalozi wa pili ulikuwa ubalozi wa Britain au Uingereza mwaka 1841, na ubalozi wa tatu ulikuwa ni ubalozi wa Ufaransa mwaka 1884. Pia mfalme huyo alisaini mikataba miwili ya kukomesha biashara ya utumwa hapa Zanzibar. Mkataba wa kwanza unaitwa Moresby Treaty wa mwaka 1822 na mkataba mwingine ulikuwa Hamilton Treaty wa mwaka 1845. Mfalme Said Said pia katika suala la kibiashara aliunganisha mataifa mengi kuja hapa Zanzibar kwa ajili ya kibiashara, na msafara wa kwanza kutoka hapa Zanzibar kwenda Amerika ulikuwa mwaka 1840. Wakati huo balozi alikuwa Balozi Ahmed bin Oman ambaye alitoka hapa Zanzibar akaenda Marekani na msafara wake kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo kwa wakati Said Said alifanya mambo mengi hapa Zanzibar kiasi cha kwamba katika historia Mfalme Said Said tunamjua kama alikuwa ni mtu ambaye katika zama zake zilikuwa ni zama za dhahabu. Mfalme Said Said baada ya kufariki yeye mwaka 1856 utawala ukaenda kwa watoto wake, baadaye ukaenda kwa wajukuu wake, baadaye ukaenda kwa vitukuu vyake. Mfalme alikuwa iko karibu sana na Waingereza kwa wakati huo ilikuwa Tanganyika iko chini ya Mjerumani. Kwa hiyo naye mfalme akafanya hofu kwamba wakati wowote anaweza kama hawa Wajerumani wakakivamia hiki kisiwa wakaingia hapa. Kwa hiyo alikuwa iko karibu sana na rafiki mkubwa wa Uingereza. Kwa hiyo baada ya kufa Mfalme Said Said kukawa kuna ugomvi kwa watoto wake. Watoto wake wakubwa Said Majid, Said Thuwain na Said Barghash, kila mmoja anataka yeye madaraka au mrithi wa baba yake. Kwa hiyo Uingereza wakaingilia kati na akaamua kwamba Zanzibar iwe chini ya Mfalme Majid au mfalme wa pili wa hapa Zanzibar, na Thuwain yuko kule Oman, yeye aliachiwa kule Oman au mtawala kule Omani kuanzia mwaka 1861. Hizi zikawa nchi mbili tofauti, Omani na Zanzibar zikawa nchi mbili tofauti. Lakini yule Majid ambaye alitawala hapa Zanzibar alitawala kwa masharti kwamba kila mwisho wa mwaka anatakiwa apeleke serikali ya Oman pesa, kwa wakati zikiitwa Maria Teresa dola, pesa kutoka Austria 40,000 kila mwisho wa mwaka apeleke kule serikali ya Oman kama ni fidia. Pia Mfalme Majid ndio na yeye aliolianzisha au alioweka sawa mji wa Dar es Salaam, bandari salama. Mwanzo ilikuwa ikiitwa Mzizima, kwa hiyo bandari salama akaenda akaiweka sawa, akaanza kuboresha ule mji kwa ajili ya ile bandari, akitaka kufanya biashara wasije hapa Zanzibar tu, lakini hata kule Tanganyika waweze kwenda. Mfalme huyu Said Majid, mfalme wa pili, mama yake alikuwa ni kutoka Urusi. Mama yake alikuwa ni Mrusi, kwa sababu Mfalme Said Said alikuwa na wake wa daraja mbili. Baba yake daraja la kwanza walikuwa wake wawili. Mke wa kwanza anaitwa Saida Anza kamuoa kutoka Oman, na mke wa pili Shahrzade ni mtoto wa mfalme wa Iran, pia alikuwepo hapa Zanzibar. Baadaye mfalme akawa anaoa wanawake ambao walikuwa ni Masuria. Kwa hiyo miongoni mwa Masuria wengi wake walikuwa kutoka Ethiopia na kutoka Urusi. Kwa sababu mfalme wa pili Majid huyu mama yake alikuwa ni Suria kutoka Urusi, anaitwa Sara. Majid miongoni mwa mambo ambayo alifanya hapa Zanzibar, alijenga jengo linaitwa Beit el Hukum. Beit el Hukum ilikuwa ni jengo kama la serikali, sehemu ambazo kama kuna kesi zozote, mambo yote ya kiserikali yalikuwa akifanyiwa huko. Jengo hilo lilikuwa lipo jirani na jengo la Beit la Ajaib. Lakini kwa bahati mwaka 1896 Zanzibar ilitokea vita vifupi katika historia ya dunia, vita ambapo imechukua dakika 45 tu, vita kati ya Waarabu na Waingereza. Sababu ya vita hivi ni baada ya kufariki dunia kwa sultani wa sita kutawala Zanzibar, anaitwa Sultan Hemed bin Thuwain. Siku iliyofuatia mtoto wa mfalme Barghash anaitwa Khalid bin Barghash akajitangazia yeye mwenyewe kwamba yeye ni mfalme. Kwa wakati hiyo Zanzibar ilikuwa iko chini ya himaya Ya Mwingereza. Kwa hiyo amri zote zilikuwa zikitoka Uingereza, huwezi kukaa mwenyewe mpaka uidhinishi kutoka kule. Kwa yeye akajitangazia mwenyewe kwamba yeye ni mfalme. Kwa kilichotokezea, akapewa muda wa siku 3 tu Sultan Khalid bin Barghash katika maeneo haya awe amekwisha ondoka, lakini alikataa kufanya hivyo. Ndio sababu ya kupigana vita vifupi katika historia ya dunia. Kwa hiyo ile jengo la Beit el Hukum lote likawa limeharibiwa wakati wa vita. Lakini pia Mfalme Majid alishusha ushuru kwa 5% kwa wafanyabiashara wakati wa utawala wake yeye, na alitawala kwa muda wa miaka 14. Baada ya kufariki dunia Sultan Majid bin Said, utawala ukenda kwa ndugu yake ambaye ni mfalme wa tatu, jina lake Said Barghash bin Said. Barghash bin Said ni mfalme wa tatu hapa Zanzibar, na yeye alifanya mambo mengi hapa Zanzibar kwa sababu alipata muda mwingi wa kukaa nje. Baada kwa kuna vile vita kati ya mfalme Majid na mfalme Barghash na mfalme Thuwaini, wakawa wanagombana wa masultani. Kwa hiyo ikaamuliwa huyu Said Barghash apelekwe nje uhamishoni. Kwa hiyo akapelekwa India. Kufika kule akajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo Sultan Barghash alifanya mambo mengi sana hapa Zanzibar. Alijenga majengo mengi sana ikiwepo kasri ya Chukwani, Maruhubi, Hamam la Hamamni alijenga yeye. Jumba ambalo kubwa na maarufu alijenga yeye Said Barghash ni Beit la Ajaib, jumba la maajabu, jumba kubwa ambalo lilikuwa jumba kubwa Afrika Mashariki na ni nyumba ya mwanzo kutumia umeme kusini mwa jangwa la Sahara, na ni nyumba ya mwanzo Afrika ya Mashariki kutumia maji ya bomba, na ni nyumba ya mwanzo kuwa na lifti hapa Zanzibar. Iliitwa jumba la maajabu kutokana na ukubwa wake, mambo ambayo yalikuwemo humu ndani, na ujenzi wake ulichukua muda wa miaka 3. Ilijengwa mwaka 1883 kwa ajili ya sherehe za kuapisha wafalme zilifanyikia humo. Lakini pia Said Barghash ndio aliovianzisha vyombo vya habari vya kwanza, magazeti ya kwanza Afrika Mashariki mwaka 1876. Kiwanda kilikuwepo kipo hapa Zanzibar kwenye jengo la Barghash, Beit Barghash. Alianzisha magazeti. Gazeti la kwanza alikuwa likiitwa Al-Falak mwaka 1884, gazeti la kwanza Afrika Mashariki, na lugha yake ilikuwa ni lugha ya Kiarabu. Chapisho lilipatikana hapa na mwanzilishi alikuwa huyo Mfalme Barghash. Barghash alijenga mahamamu mengi. Mahamamu ni maeneo kwa ajili ya kukoga wale wanawake, mengine alikuwa maalum kwa ajili ya masuria wake zao, mengine kwa ajili ya jamii. Hamam la kwa ajili ya jamii ilikuwa la hamam la Hamamni, hamamu ambalo lilikuwa lina vitu vingi na walikuwa wanakwenda watu wengi. Pesa inayokusanywa ilikuwa wanapewa mayatima na wajane, alikuwa hakusanyi yeye mwenyewe Barghash. Lakini pia Barghash alianzisha reli, tulikuwa tuna treni kutoka Chukwani mpaka Ngome Kongwe wakati wa Barghash ilikuwepo hapa Zanzibar. Lakini pia wakati wa Barghash, kama Barghash, mahujaji wa kwanza, watu wa kwanza waliokwenda kuhiji kutoka Zanzibar walikwenda wakati wake wa Barghash. Alikuwa na meli zake nne. Katika meli zake nne aliitoa meli moja kwa ajili ya wasafiri wanaokwenda kuhiji waweze kutumia huo usafiri. Kwa wakati huo safari ilikuwa refu, sababu kutoka Zanzibar mpaka Oman ilikuwa miezi 3 kwenda, 3 kurudi, miezi 6. Kutoka Zanzibar mpaka Amerika ilikuwa siku 87. Kwa hiyo wanaokwenda kuhiji walichukua mpaka mwaka mzima kuwepo njiani kwenda na kurudi. Kwa hiyo pia Mfalme Barghash ndio alosaini mkataba wa mwisho wa kukomesha biashara ya utumwa hapa Zanzibar mwaka 1873. Barghash alizaliwa na mama wa Kisuria ambaye mama yake Suria kutoka Ethiopia, na alitawala kwa muda wa miaka 18. Baada ya kufariki yeye, utawala ukaenda kwa ndugu yake ambaye mfalme wa nne anaitwa Khalifa bin Said. Khalifa alizaliwa kwenye jengo la Bethlehem na alitawala kwa muda wa miaka 2 tu alikuwa mgonjwa. Baada ya kufariki yeye, utawala ukaenda kwa mfalme wa tano ambaye anaitwa Ali bin Said. Ali bin Said ni mtoto wa Said Said ambaye wa mwisho kuwepo hapa Zanzibar. Kwa kuzaliwa ni mtoto wa 18 na yeye ndio mtoto wa mwisho kuwepo hapa Zanzibar. Kwa hiyo baada ya kufa yeye Ali bin Said, Mzozo ndio ukaanza. Sasa katika utawala wake yeye alipoingia tu madarakani, wakaingia Waingereza wakamwambia Sultan Ali bin Said, saini mkataba huu kwamba hii Zanzibar itakuwa iko chini ya himaya ya Mwingereza, kwa sababu wakati wowote Mjerumani anaweza akaingia hapa Zanzibar na akalichukua hili eneo. Kwa hiyo Sultan Ali bin Said akafanya hofu, akasaini mkataba ule kwamba hichi kisiwa kitakuwa kipo chini ya himaya ya Mwingereza kuanzia mwaka 1890 tulikuwa tuko huko. Baada ya kusaini, kwa hiyo mambo yalibadilika. Kwa hiyo hata ikiwa ni muda wako wa kurithi ule ufalme, lakini mpaka amri itokee Ulaya kwa malkia, yaani uidhinishwe kama wewe tayari unaweza kuwa mfalme, amri itokee kule. Kwa hiyo baada ya kufa Sultan Ali bin Said, wakaanza wajukuu, na mjukuu wa kwanza alikuwa ni Sultan Hemed bin Thuwaini, ni sultani wa sita ambaye ni mjukuu wa kwanza wa Sultan Said Said. Baada ya kutawala Sultan Hemed bin Thuwaini, hali ilikuwa nzito hapa Zanzibar, kwa sababu yale masharti yalikuwa mengi, mambo yalikuwa mengi, kwa hiyo alikuwa na wakati mgumu. Kwa hiyo kabla hakufa yeye, wakahisi wachague mtu ambaye atakuwa ni mrithi wake, ambaye pia alikuwa ni mjukuu, ambaye alichaguliwa Khalid bin Barha, mtoto wa mfalme Barha. Lakini kwa ilivyokuwa kwa wakati huo, Waingereza lazima na wao watie mkono, waseme huyu ndio ambaye kachaguliwa, huyu na sisi tunamtaka. Kwa hiyo baada ya kufa tu sultani wa sita Hemed bin Thuwaini, siku inayofuatia mtoto wa mfalme Barghash anaitwa Sultan Khalid bin Barghash, tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 1896 akajitangazia mwenyewe kwamba yeye ni mfalme bila ya kuidhinishwa na Waingereza. Kwa hiyo siku inayofuatia Waingereza wakamletea salamu kwamba Khalid, tunakupa muda wa siku 3 tu, tarehe 25 mpaka tarehe 27 katika maeneo haya huo umekwisha ondoka. Ila Khalid alikataa kufanya hivyo. Kwa tarehe 27 saa 3 asubuhi mwezi wa 8 mwaka 1896, 3 za asubuhi, vita vikaanza. Inasemekana walikuwa Waingereza wamejipanga katika maeneo haya ya pwani, manuari zao wamejipanga. Kwa hiyo wakawa wanashambulia upande wa majengo haya. Kwa dakika 45 tu watu 500 walikuwa tayari wameshauliwa, kuwemo askari na wapita njia katika eneo hilo, na baadhi ya majengo haya yalikuwa tayari yameshaharibiwa. Kwa hiyo Sultan Khalid bin Said ina maana aonyeshe ishara kwamba yeye ameshindwa, kasalimu amri, akakimbia ubalozi wa Ujerumani, kwa sababu Khalid yeye alikuwa yuko pamoja na Wajerumani, walikuwa wakimsapoti. Wakakimbia ubalozi wa Ujerumani na ubalozi ukamchukua ukampeleka Tanganyika, wakati sasa ni Dar es Salaam. Ila baada ya kumalizika vita vya kwanza vya dunia, Tanganyika kule kwa Wajerumani hawana nguvu tena. Kwa hiyo Khalid akawa hana mtu wa kumsapoti. Kwa hiyo Waingereza wakaingia pale, wakamkamata Khalid na familia yake, wakampeleka katika kisiwa kinaitwa St Helena Island, kipo katika bahari ya Atlantic Ocean kwa muda wa miaka 30. Akaambiwa kaa kizuizini, usije huko usiende kokote, yeye na familia yake hadi mwaka 1921 akaachiwa huru, lakini kwa masharti, asije Zanzibar wala asiende Oman. Mwaka 1921 akaenda Seychelles, baadaye akaenda zake Mombasa, Kenya mwaka 1922 akaishi pale hadi mwaka 1927. Sultan Khalid bin Said alifariki dunia kule kule Mombasa na akazikwa kule kule Mombasa karibu na msikiti wa Jundani ndipo alipozikwa. Baadaye tena huku katika serikali hii hapo ya wafalme Waingereza wakamchagua mtu ambaye wanahisi wao atakuwa wanatii mtiifu, zikitoka hoja zikitoka vitu atakuwa wanakubaliana nao, ambaye anaitwa Humud bin Muhammad. Muhammad alikuwa ni mtoto wa Said Said mfalme wa kwanza, kwa hiyo mjukuu mwingine akaletwa. Kwa hiyo kuwekwa tu Humud bin Said Humud bin Muhammad, na yeye akawapa amri Waingereza kwamba hivi yeye anatawala, lakini anataka mrithi wake awe mwanawe. Waingereza wakakubali hilo amri, ikisha pia akawaomba asomeshewe mwanawe. Kwa hiyo mwanawe akaenda akasomeshwa London, anaitwa Ali bin Humud. Baada ya kufa Sultan Humud bin Muhammad, akaletwa hapa Ali bin Humud akiwa na umri wa miaka 17.
Kwa hiyo mwaka mzima akachaguliwa Mwingereza anaitwa Rogers amkalie kwenye kiti chake kwa niaba mpaka miaka 18 ndo akaja akapewa nafasi. Baada ya kupewa nafasi sasa, Ali bin Humud anawajua Waingereza walivyo, amesomesha Uingereza, kwa hiyo akawa na mambo mengi tu. Alipofika tu hapa akaanzisha skuli. Mwanzo ilikuwa watu hapa hakuna skuli, kuna madrasa tu, alafu unapewa ujuzi jinsi ya kushughulikia nyumba yako, kulea watoto wako. Kwa hiyo yeye akaanzisha skuli na inasemekana akaagizia mwalimu kutoka nje aje afundishe, na ikawa kwanza ndani ya jengo lake la Beit Sahel hili ndio alikuwa anakuja kufundishia humu watu. Ali bin Humud ndo alianzisha reli ya pili. Reli ya pili ilitoka kutoka Ngome Kongwe ikaishia Bububu, alianzisha yeye. Lakini katika utawala wake na yeye hakuwa nyuma, alifanya mambo mengi tu, ila kulikuwa hawafahamiani. Manake yeye anataka afanye mambo haya, lakini Waingereza wanataka mambo haya, nikana kama akawa wamezidiana, kila mtu hataki awepo chini. Kwa hiyo kilichotokezea, Ali bin Humud mwaka 1911 akaambiwa kwamba Mfalme George wa tano wa Uingereza anakualika sherehe, wewe katika sherehe umealika Uingereza. Akapewa na usafiri wa kupelekwa kule. Kufika kule, baada ya sherehe, Ali akapewa karatasi yake ya kuwasaini kwamba yeye si mfalme tena wa Zanzibar. Akatakiwa yeye basi ajiuzulu na hakutakiwa arudi Zanzibar. Kwa hiyo Ali bin Humud akarudi Ufaransa, akarudi kule Ufaransa na akaja akafia kule kule Ufaransa na akazikwa kule kule Ufaransa. Baadaye tena huku Ali bin Humud kabla hakufa, mrithi wake, maanake ndio kashamba kama wewe si mfalme tena, wakati kapelekwa Paris Ufaransa, ikabidi atoe jina la mrithi wake. Badala ya kuwa wewe si mfalme tena, nani atakuwa kwa niaba yako wewe jina? Yeye akamwandika dada yake, kwa sababu hawa walizaliwa wawili, Ali bin Humud na Saida Matupa. Wao ndio walikuwa katika familia yao, baba yao alikuwa ni Humud bin Muhammad. Humud bin Muhammad alimuoa mtoto wa Said Majid anaitwa Saida Ghafura, akazaa naye watoto wawili, akamzaa Said Ali, Saida Matuka na wengine wakawa ni wadogo. Baada ya kujiuzulu Said Ali bin Humud akamwandika dada yake Saida Matuka kuwa ni mrithi wake, jina akapewa kapteni arudishe hapa Zanzibar. Baada ya kufika hapa, kwa hiyo ikaonekana kwa nini atawale yule mwanamke Saida Matuka? Wanawake kwa wakati hawakupewa nafasi, alionekana kama manake huyu ni mwanamke, atawezaje kusimama kwenye baraza akazungumza mbele ya wanaume? Kwa hiyo akaambiwa Saida Matuka, mtafute mtu mbadala wako unemwamini. Yeye akampa mume wake ambaye anaitwa Said Khalifa bin Harub bin Thuwaini, mfalme wa 10, akapata nafasi kupita kwa mke wake. Kwa hiyo mfalme wa 10 alitawala kwa muda wa miaka 50 na alifanya mambo mengi hapa Zanzibar, kuanzisha skuli za wanawake mbali na wanaume mbali kwa Unguja na Pemba, vituo vya polisi, hospitali, madaraja. Wakati wa mfalme wa 10, na alikuwa ni mtu ambaye akwenda kutoa sadaka. Inasemekana kila siku ya Ijumaa katika uwanja huu wa Beit Sahel ulikuwa unajaa watu baada ya swala kuwapa watu sadaka. Kwa hiyo alitawala kwa muda wa miaka 50. Baada ya kufa yeye Khalifa bin Harub, utawala ukaenda kwa mtoto wake ambaye ni mfalme wa 11 Said Abdallah. Said Abdallah alitawala kwa muda wa miaka 3. Baada ya kufa yeye mwaka 1963 utawala ukaenda kwa mfalme wa mwisho ambaye ndio Said Jamshid bin Abdallah. Alitawala kwa muda wa miezi 6 tu. Katika falme wote 12 hao wafalme watatu tu ndio ambao hawakuzikwa hapa, na kila mmoja tunahisi ana mchango wake. Kwa mfano kama mfalme Said Saidi, baadhi ya mambo ambayo haya amefanya, watoto wake ambao tunawaona hawa katika utawala wao, kila mmoja alikuwa na mchango wake. Mfalme huyu wa kwanza alikuwa na wake wawili na wake ambao ni masuria. Kwa hiyo watoto wake wengi ambao wametawala hapa Zanzibar walikuwa mama zao ni hao masuria. Mfalme huyu kafariki dunia akiacha watoto 36, ambao katika hao 22 wamezikwa katika makaburi haya Ambao wao hawakuwa wafalme, lakini walizaliwa katika ukoo huo, wamekufia hapa, wamezikwa hapa. Na eneo la pili ni eneo hili la makaburi. Haya ni makaburi maalum ya ufalme katika ukoo huu wa Albusaidi. Makaburi haya yalianzishwa na mfalme wa kwanza Sultan Sayyid Said bin Sultani, kwamba hili ni eneo maalum la kuzikia ukoo wote wa Imamu Ahmed bin Saidi kutoka kufa hapa Zanzibar, watazikwa hapa. Kwa hiyo kuanzia muda huo hadi mwaka 1963 eneo hili lilitumika kwamba ni eneo maalum la kuzikia ukoo wa Albusaidi. Kwa katika ukoo eneo hili tuna makaburi katika sehemu kuu tatu. Tuna kaburi kubwa, kaburi ambalo ndani mle kuna makaburi tisa. Ndimo alimzika Mfalme Said Saidi, watoto wake na mjukuu wake mmoja. Na eneo la pili lilianzishwa mwaka 1902 baada ya kifo cha Mfalme Humud bin Muhammad. Na eneo la tatu lilianzishwa mwaka 1963 baada ya kifo cha mfalme wa 10. Kwa hiyo eneo hili la makaburi lipo katika sehemu kuu tatu, ambayo takriban tuna makaburi 87 ambayo watu ambayo wamezikwa katika maeneo haya.